Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Tukiwa kwenye mwezi 13 wa Ramadhani tukufu, kwenye kikao cha 13 katika vikao vya maelezo vya kuhusiana na mwezi wenyewe. Huu ni mwezi ambao unajulikana kama mwezi wa rehma. Sasa ikiwa ni mwezi wa rehma, tutazame sifatu rahma, sifa za rehma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Qurani tukufu annahu dhurrahma, kwamba yeye ndiye mwenye rehma, yeye ndiye sahibu rahma, tena sahibu rahmati alhaqiqiyati alazimati alwasi'a. Akasema katika 133 katika suratu Al-An'am, wa rabbukal ghaniyyu dhurrahma, na Mola wako mlezi ni mkwasi tajiri mwenye rehma. Akasema Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika An'am 147, fa in kadhabuka, iwapo watakukadhibisha wewe, faqul rabbukum dhu rahmatin wasi'ah, basi sema kuambia Mola wenu mlezi ndiye mwenye rehma pana, rehma kundufu. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 58 Suratul Kahfi, wa rabbukal ghafuru dhurrahma, na Mola wako mlezi ni Ghafur, mwenye sifa za Ghafur, kughufiria dhambi, tena mwenye rehma. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, fala makhluqun illa waqad wasalat ilayhi rahmatullah, hakuna mwenye aliyeumbwa kiumbe chochote isipokuwa rehma za Mwenyezi Mungu zimemfikia yeye. Wa ghamarahu fadluhu wa ihsanuhu, na zimemfinika yeye fadhila zake Mwenyezi Mungu na ihsani yake. Haya amesemwa na Abdurrahmani Saadi katika Taysirul Karim Arrahman fi Tafsiri al-Kalam al-Mannan, safha 407. Tayib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiita nafsi yake Ar-Rahman, samma wa samma jalla wa ala nafsahu Ar-Rahman, akajiita kwa jina hilo. Addalu ala sa'ati rahmatihi, yenye kujulisha upana wa rehma zake, wa umumi ihsanihi, na kuenea kwa ihsani yake, wa jazili birrihi, na wema wake mwingi, wa wasi'i fadlihi, na upana wa fadhila zake. Kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 32 Suratu Zukhruf, wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un, na rehma za Mola wako mlezi ni bora kuliko wanavyovikusanya. Tafsiri ya hii aya walivyotutafsiria wafasirina, ay rahmatullahi bi khalqihi, rehema za Mungu kwa viumbe vyake, khairun ni bora, lahum kwao, mimma biaidihim, kuliko vilivyomo mikononi mwao, minal aqwali, kutokamana na maneno, wa matai lhayati dunia, na za starehe za dunia, za maisha ya dunia, au vyombo na vitu vya maisha ya dunia. Mshairi asema, yakfika man wasia alkhalaiqa rahmatun wa kifayatun dhul fadli wal ihsani, hukutosha wewe yule ambaye amewakundulia rehma makhuluki na kuwatosheleza mwenye fadhila na mwenye ihsani, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rahmatuhu ismun jami'un likulli khair, na rehma zake Mwenyezi Mungu ni jina lililokusanya kila la khairi. Ndugu zanguni katika imani, tukiwa katika mwezi wa rehma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye rehma pana, hebu tutazame madhahiru rahmati fi fardhiyati siyam, ili tuone mafungamano ya saumu na rehma. Saumu kufunga mtu na rehma huzipata wapi? Yako wapi mafungamano haya? Moja, Fa awwalu madhahiri rahmati fi fardhiyati siyam, rehma, madhari ya kwanza ya rehma katika hili la faradhi ya saumu, anna Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuwa Mwenyezi Mungu aliyetakasika aliye wa juu, lam ya'mur ibadahu bisiyami dahri, hakuwaamrisha waja wake kufunga mwaka mzima wote, bal kallafahum bibadhi alayami almadudat, bali kawakalifisha kwa siku za kuhesabika. Faqala ta'ala katika 184 Suratul Baqara, ayyaman ma'dudatin, siku za kuhesabika ni hizo 29 ama 30. Wadhalika rahmatun bihim, Mwenyezi Mungu kuwawekea idadi fulani ayama maadudati za kuhesabika ni rehema kwao. Waliilmihim bidhafihim, na ujuzi wake Mungu kujua udhaifu wao. Kwa hivyo tayari tumeyaona hayo mafungamano na tuyaona rehma tumeipata wapi katika fardhiyatu sawm. Wa min madhahiri rahma, na katika maonyesho mengine ya rehma fi fardhiyati siyami, katika faradhi ya saumu, anna Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba Mwenyezi Mungu aliyetakasika, rafaa alharaja anil maridhi wal musafir, ameondosha uzito kwa mgonjwa na msafiri, bi an yatruka siyama, aache kufunga, wayaqdhiyahu fi ayamin ukhar, akidhi kwenye masiku mengine, hatta la yafutahuma maqasidu siyam, mpaka yasimpite makusudio ya saumu, wama fihi min almasalihi walqawaidi, na yaliyomo ndani ya saumu kutokamana na maslahi na makusudio. Kasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 184? Asema faqala ta'ala, faman kana minkum maridan, yule aliyekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, au ala safarin, au uko safarini, faiddatun min ayamin ukhari, kwa kuwa aruhusiwa kula kisha kulipa kwenye hisabu za masiku mengine. Bakara hiyo. Waqala fil ayati allati taliha, akasema kwenye aya inayofuatia, faman shahida minkum shahra, yule ambaye uko pahala, uko kwenye mji ambao mwezi wa Ramadhani umetokea ama uko na Ramadhani imeingilia, faliyasumhu, basi na afunge. Waman kana maridhan, na aliyekuwa mgonjwa, au ala safarin, au uko kwenye safari, faiddatun min ayamin ukhar, kwa hivyo hisabu kwenye masiku mengine, yani kulipa, kula kisha kulipa. Angalia rehma za Mwenyezi Mungu. Ataka nini kwa kutuamrisha hivyo? Yuridu Allahu bikumul yusra, ataka kwenu wepesi, wala yuridu bikumul usra, na hataki kuwafanyia uzito. Hii ni rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni shahru rahma ambao zatoka kwa dhurrahmatil wasi'a. Ni Bakara 185. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.